Ya mashabiki wa klabu ya Simba, na hapa ni baada ya mchezo kumalizika na kupata alama tatu, lakini mabao 2-1 dhidi ya Azam FC. Wanalamba lamba. Mambo mzima, hongereni kwanza kwa ushindi.
Mambo poa. Namshukuru Mungu mzima. Namshukuru Mungu, ndio kawaida yetu.
Simba ni kama mlikuwa hamjautegemea ushindi baada ya kuona kama dakika ya kwanza mpaka ya 40 kipindi cha kwanza dakika 45 matokeo yakawa bila bila, lakini dakika 45 za pili matokeo yakawa mazuri upande wenu.
Hiyo ndio umuhimu wa mechi kubwa. Mechi kubwa, mkubwa anaamua. Wamejitahidi Azam kipindi cha kwanza, wamejaribu na sisi tumekosa kosa nyingi, lakini kipindi cha pili mkubwa akaamua matokeo. Ndio maana mkubwa. Afu mimi ndio bingwa.
Katika dirisha hili dogo la usajili, wewe kama shabiki unaona mapungufu yako wapi katika kikosi chenu?
Mapungufu forward. Forward hatuna na kati kidogo, mtu mwenye skills kama vile alivyokuwa Chama. Ndio maana watu wengi sana tunamtaja sana Chama kwa sababu alikuwa mtu wa kipekee kidogo, ana maamuzi binafsi. Yaani tukipata mtu kama yule pale na kina Sakho akichanganyikia, yani timu inakuwa zaidi ya ile iliyotoka.
Tetesi zilikuwa zikimuhusisha Sakho kuondoka katika klabu yenu, pengine hizi tetesi wana Simba mmeziamuaje mpaka sasa?
Si rahisi kuondoka Sakho.
Si rahisi.
Si rahisi kuondoka Sakho. Yaani Sakho kuondoka si rahisi, hizo ni tetesi tu.
Watani zenu jana walifunga mwaka kwa kuwapiga Dodoma mabao 4-0. Leo nyinyi mmefungua mwaka kwa kishindo na kupata alama tatu. Pengine mnatumia salamu gani baada ya jana kutamba kwamba ubingwa ni wao?
Mimi najua Yanga ndo kawaida yao na magoli ya michongo yetu tunayaona. Yanga ndo kawaida yao. Wakiteleza goli moja tu wale, wakifungwa mechi moja tu wanapotea. Sisi ndo tuko hivyo. Sisi kawaida. Hata msimu wa mwaka jana kwa nakumbuka tumepigwa mechi tatu na tukachukua ubingwa. Sisi ndo tuko hivyo. Lakini wao kama watapigwa mechi tatu kama tulivyopigwa sisi, wanashika nafasi ya 4 kabisa. Kwa hiyo mimi sasa hivi pressure zao zile wanashangilia, wanakuja kwa wingi, shauri lao. Yaani ile shauri lao mimi naona kama vile wanatupa sisi nguvu yani. So unajua mtu akikukimbiza, yani wewe unazidi kukimbia.
Haya, shukrani sana.
Shukrani.
Bigi yuko hapa Bigi, na pembeni mwa Bigi yuko shabiki wa Azam FC. Bigi.
Oh! Oh! Asante sana. Asante, asante sana. Bigi, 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 bigi. Doze, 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 doze. Doze, doze. Naambia ndugu yangu, mambo vipi?
Safi kabisa. Hongereni bwana kwa ushindi.
Tunashukuru Mwenyezi Mungu tumepata pointi 3 na magoli 2. Hilo ndio jambo la kushukuru Mwenyezi Mungu. Mimi nachosema kwa shabiki wenzangu walioko Tanzania na nje ya Tanzania na ndani ya Dar es Salaam, unajua safari hii ligi ni ngumu sana. Sisi timu yetu inapaniwa ndani ya uwanja na nje ya uwanja. Mimi nina imani kama Bigi nasema sisi bado mabingwa, sisi bado mabingwa, hakuna kutuzuia. Tupambane, sisi nafasi bado tunaye, tuhamasishane, tupambane, tuipambanie timu yetu kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Sisi bado mabingwa na uwezo wa Mwenyezi Mungu sisi tutachukua kombe bila wasiwasi wote. Kwa hiyo hiyo imeisha. Kazi ya mvulana hatumu mwanaume hata siku moja. Kazi ya mvulana hatumu mwanaume hata siku moja. Kwa hiyo asanteni sana, tunapambana.
Mtazamaji wa Global TV yuko mrembo hapa. Mambo.
Mimi ni shabiki wa Simba, tena shabiki wa Simba ile kweli kweli. Naipenda Simba kutoka moyoni.
Niambie sasa aliyekukosha leo.
Yaani leo siwezi kuwa mbabaifu na siwezi kuwa mbaguzi, wachezaji wote wamecheza. Kwa sababu mchezaji mmoja hawezi akacheza na hawezi akazuia. Mshaona wachezaji wote wako vizuri. Nashukuru kwa hilo. Lakini
Watani zenu sasa unawaambia salamu gani baada ya jana kushinda na kufunga mwaka kwa raha?
Sasa wao wamefunga magoli 4, pointi 3, na sisi tumefunga goli 2, pointi 3. Au vipi? Sasa wao watabebwa na wataendelea kubebwa na hilo tunalijua, lakini wakae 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 wakae, ubingwa ni wa Simba Sports Club. Tunasema Simba Sports Club ndo bingwa. Yaani hapo tunawapumulia kwa nyuma. Wamezoea na sisi tunawapumulia kwa nyuma. Wakati wowote tunakaa kileleni. Mwaka jana mpaka raundi ya pili wako kileleni, lakini tuliwashusha na tulipanda na tukawashusha zaidi. Wakawa wanashindwa hata kutukimbilia.
Tetesi za Sakho kuondoka pengine na kiwango ambacho amekionyesha leo uwanjani, wewe kama mama lakini pia shabiki wa Simba unazungumziaje Sakho kuondoka?
Kusuru ya Sakho hawezi kuondoka. Hayo ni maneno tu ya hao wenzetu wa upande wa pili. Sakho aende wapi? Sisi huwa hatusajili kwa uongo. Tunasajili miaka miwili, miaka miwili kweli. Sio tusajili miezi 6 afu tuongope miaka miwili.
Wao wamezoea kusajili miezi 6 alafu wanaongopa miaka 2. Lakini Simba sisi hatuna ubabaifu. Tukisajili tunasajili kweli. Simba nguvu moja.
Waambie hivi, Sakho abaki, Sakho abaki. Sakho ni mtu hatari sana katika Simba. Sakho tunamwomba abaki, uongozi wa Simba waambie Sakho abaki. Huyo ndio mwamba wa Simba. Namba 17 Miquissone Sakho anabaki.
Watani zenu sasa mnakutana nao katika Mapinduzi, pengine na wao ni mabingwa watetezi.
Ndio.
Mmejipangaje huko?
Wale wa chumba tu kwetu wale. Wale. Yaani Simba sasa ni taifa kubwa. Simba ndio inajua mpira wa Tanzania. Watu umetangulia kwa beskeli ya miti. Yaani waambie wa Simba watulie. Mambo mazuri yatokee haraka. Simba ya sasa hivi
ni moto, ni moto.
Moto kwa shamba.
Niko na shabiki hapa, yeye anakwambia Liwale Simba versus Azam. Liwale box. Hii inamaanisha nini?
Hii inamaanisha kwamba Simba ndio baba lao. Yaani baba lao ni Simba, sio Azam. Azam ni mtamu tu wa kuuza askrimu, tuna lamba lamba, tunapata burudani mtaani. Sio hata uwanjani kama hivi tuliingia tumepata burudani.
Ila watu wanazungumza kwamba Azam hata afanye vipi achomoi kwenu. Yaani kwamba ni kibonde wenu.
Hiyo ni kweli. Hilo ni yani kama dirisha mbele na nyavu.
sio kwa hivyo kwamba Namna mnafanya. Kuna ukweli wote?
Hakuna namna yote. Wale nguvu tu wanashindwa tu na Simba. Ila walinikamata kipindi cha pili, lakini tukafunguka tukakaa vizuri, tukasema hawa ni wa kwetu, ngoja tufanye mchakato tumalize hizi goli zetu mbili zinatutosha.
Kama shabiki, kuna namna yote ambavyo unaona kwamba Simba kuna namna imeshuka kiwango ama kuna upungufu kidogo katika dirisha hili dogo, labda viongozi wafanye kazi wasajili wachezaji wengine?
Sisi tufanye tu mchakato mmoja. Mimi nawaomba viongozi wa Simba na watu wengine wa pembeni ambao wapo wa Simba, angalia Simba ndio hii hapa. Simba bwana ina tatizo moja. Simba tumetolewa klabu bingwa kwa kuridhika kwamba tumepata magoli. Umeona? Ukipata magoli, Simba akipata matokeo anajua hapa nishapata matokeo, anaridhika. Hadi watu wote wanajisahau, sio kipa, sio nani, sio beki, wanajisahau kabisa. Lakini wakiona goli limeingia ndio wanarudi kwenye ule mfumo wao. Umeona muda ule sisi tumeshinda goli zetu mbili bila. Tumekaa tunategemea kabisa hapa tunaweza tukaongeza goli, lakini tayari wameshajisahau kama kawaida. Manula anaingia golini nani uwanjani kabisa, utafikiri yeye ndio anaenda kucheza kutoa pasi. Hawa mabeki naye wameshajisahau, sometimes unashangaa Manula yuko mbele, beki yuko nyuma. Sasa hapo unajiuliza anadaka ni kipa au ni Manula? Ni beki. Kwa hiyo hapa tunaomba kitu kimoja. Sisi tunakuja huku kuangalia mpira. Na sisi tunakuja huku tunatoa hela zetu, tunaingia uwanjani tupate burudani kama tunavyohitaji sisi wenyewe, kama sisi mtaani. Tulipiga 4 na wenyewe wakaja wakapiga 4. Sasa sisi leo nitegemea leo napata goli 6 ili watu ige tena. Maana wale sisi tunafungua na wenyewe ndio wanafungua, wanapita njia ile ile wanatuiga. Walipo sasa majoto, matumbo yote najua yanawaka kwa kutokana na ubovu waliokuwa nao wao. Japo wanatangulia siku zote, wao wanatangulia wao, sisi tunamaliza. Mimi sina mengi sana, ndio ninayo hayo tu.
Sasa watani zenu labda uzungumzie watani zenu, kuna namna wamewazidi performance?
Wale ni timu ya kubebwa, ndio maana Leo tuache nacho shabiki.
Shabiki.
Nataka niongelee kitu ambacho kipo. Wale ni watu wa kubebwa. Siku zote wanatanguliaga msimu wa kwanza tu. Kama wewe uamini hilo, wewe angalia. Wale wanatangulia msimu huu wa kwanza ndio wanatangulia. Lakini mbele huko na kwenda mbele wanaachia baba wao, baba mtu anakuja hapo. Yuko nyuma. Na siku zote unapotoka lazima atangulie mwanamke afu baba anafuata nyuma. Hauwezi kutangulia mama afu baba akaja nyuma. Hiyo haipo. Mimi naitwa Popo aka Mnyama, niko na mwanangu hapa naye ana mawili ya kusema. Hebu muulize.
Mnyama, tuambie sasa wewe, katika performance ambayo Simba imecheza leo dhidi ya Azam, lakini jana Yanga alicheza dhidi ya Dodoma, kuna namna ambavyo Yanga amewazidi ubora?
Tukienda kimpira zaidi, kuna maeneo wenzetu kidogo wametuzidi. Yanga ni timu ambayo siku zote waga wakipata matokeo hawajapata matokeo wanapambana ili washinde, kitu ambacho Simba sisi hatuna. Ukiangalia kama mchezo wa leo tumepata goli 2, lakini wachezaji mwisho wa siku wanakuwa kama wamefungwa mawe miguuni mpaka goli linakuja kurudi. Goli linakuja kurudi, beki zote Kapombe, Inonga, Manula mwenyewe pia naye akiwa karibu. Yule jamaa katuliza mpira kifuani, yule Kola, mwisho wa siku anaruka tikitaka anafunga mbele ya mabeki watatu. Kwa hiyo hicho kitu mimi naomba viongozi huko mazoezini wawafokee sana, wawafokee sana. Ila Simba mpira tunaupiga. Tunaupiga mwingi tena mwingi sana. Kuna yule mtoto Sakho yule
Tetesi kwamba huenda ataondoka.
Hakuna. Yaani kitu makosa waliofanya kwa Miquissone na Chama, viongozi wa muda mwingine wasiangalie hela.
Waangalie mpira wetu sisi tunataka ufike wapi. Ulaya wenzetu wanazuia wachezaji wenye vipaji wabakie katika klabu. Sisi leo hii tukimtoa Sakho, tutamleta nani mwingine wa kuziba pengo la Sakho? Sakho ni mtoto ni mzuri sana. Kwa hiyo Simba inacheza mpira mkubwa.
Okay. Katika Yanga pale unamkubali nani sana labda wewe kama shabiki wa Simba, na kama ambavyo Simba waliwahi kumuiba Bernard Morrison kutoka katika Yanga, na mchezaji huyo na wafanye hivyo, ama pengine unavutiwa naye na kiwango chake?
Kwangu mimi sijaona utofauti wa wachezaji wao na wachezaji wengine. Ni wachezaji wa kawaida. Mimi sivutiwi na Yanga, navutiwa na timu yangu. Sivutiwi na mchezaji yote wa Yanga. Wanacheza mpira wa kawaida ambao na wachezaji wangu wanao tena mkubwa sana tu.
Simba wamepita Yanga.
Hawajatupita sababu wanasema Mayele ana goli 5. Wako wachezaji zaidi ya 5 kwenye ligi wana goli 5. Kuna Mpole wa Geita ana goli 5. Kuna Vitalis Mayanga wa Polisi ana goli 5. Jeremia Juma wa Prison ana goli 5. Kwa hiyo mimi sijaona kitu ambacho wametuzidi, hakuna. Simba sisi kitu kimoja tu tulichokosa, namba 8, namba 6. Hawachezi ule mpira kama wakina Chama. Chama alikuwa anaweza kutazama kwamba John Bocco au Kagere au Mugalu yuko wapi, akapenyeza pasi kafika. Mipira iliyokufa Simba tuitumie. Tukimpata namba 8 wa kuchezesha dimba, Simba tuna mpira mkubwa sana.
Shukrani sana.
Asante sana.
Lakini baada ya hapo, baada ya kuzungumza na mashabiki wa Simba na wakasema kwamba ubingwa ni wa kwao, hapa tu balance story, tuzungumze na mashabiki wa Yanga ambao walikuja leo. Mambo mzima?
Poa, habari safi kabisa ni.
Umeona performance ya Simba leo?
Wamejitahidi kidogo lakini bado hawajatufikia. Sisi tuko kwenye kiwango cha hali ya juu. Maana no, maajabu leo hawana. Ukiangalia wamepata penalti, wameshindwa kutumikia, wameshambuliwa, umeona mpaka wakaanza kupoteza muda, wanalala. Umeona kama yule nani Inonga.
Walikuwa wanalala.
Ulimuona Inonga alilala kabisa pale, mpaka akana shika shika mguu. Kwa ilikuonyesha jinsi gani walivyokuwa wameelemewa. Lakini kama ulitufuatia sisi jana, uliona mpira ulikuwa ni mpira unachezwa. Wachezaji wanakimbiza, position inakuwa position inaeleweka, pasi zinachezwa. Simba leo alikuwa kama vile anataka kujionyesha, lakini
Shukrani sana.